Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Lakini pili ni swala zima kuwaeleza swala zima la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambao wenye ilani yao wako hapa wamevaa mashati ya kijani na wengine wamejifunika nguo za kijani. Tulipotoka huko wananchi walisema tunataka mabadiliko. Lakini wananchi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walifanya maamuzi. Kipindi cha nyuma Mheshimiwa Rais alipopita hapa na akiomba ridhaa ya wananchi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wengi walipita, lakini kila mtu alikuja na ajenda yake. Lakini ninyi wananchi wote kwa ujumla wenu wote mlikuwa mnazungumza lugha moja, tunataka mabadiliko. Lakini mwisho wa siku mlimchagua Dr. John Pombe Magufuli katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiamini kwamba chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli hayo mabadiliko wananchi wanayotaka yatapatikana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais katika kipindi hichi sasa tunakamilisha miaka miwili, ajenda yake kubwa ni kuibadilisha nchi yetu hii ambao Watanzania wanyonge walikuwa wakilalamika miaka yote, wakilalamika katika rasilimali zao, wakilalamika katika kila jambo, kila Mtanzania akilalamika. Lakini mmeona nia ya dhati ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Jambo la kwanza kuhakikisha rasilimali za nchi zinakuwa mikononi mwa wananchi. Ndio maana leo hii mmesikia katika ajenda kubwa ya kulinda rasilimali za nchi hii, mmesikia Mheshimiwa Rais alivyosimamia kwa kidete ajenda ya madini, ambayo kipindi kirefu kilichopita japo tulikuwa tunapata mafanikio, lakini sio yale mafanikio yanayotaja wananchi. Leo hii ndani ya miaka miwili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais amehakikisha sasa hata katika hizo ajenda ya ajenda ya kusimamia madini. Leo hii ninyi wananchi mmesikia kupitia katika vyombo vya habari Mheshimiwa Rais alivyosimamia kwa madhubuti ya hali ya juu. Leo hii Tanzania katika madini ya dhahabu ambao wenzetu kampuni ya Barrick walikuwa wakichimba, sasa Tanzania mgao unazidi kuongezeka kutokana na utashi wa Mheshimiwa Rais. Leo hii madini yatakayochimbwa, faida itakayopatikana tunagawana nusu kwa nusu. Hilo jambo halikuwepo siku za nyuma. Leo hii share zimeongezeka mpaka asilimia 16, jambo hilo halikuwepo. Leo hii mlikuwa mnafahamu kwa utashi ya Mheshimiwa Rais, ninapozungumza na mvua hii inanyesha, leo hii eneo la Mamelani watu wanatengeneza fence kuzuia rasilimali za nchi hii. Leo hii tunapozungumza, sekta ya afya ilikuwa na changamoto kubwa sana. Bajeti ya kununua madawa ilikuwa takriban shilingi bilioni 31 kwa mwaka. Leo hii Mheshimiwa Rais amepandisha bajeti ya madawa mpaka imefika bilioni 269 kwa mwaka mmoja. Leo hii hali ya vituo vya afya vilikuwa duni. Leo hii ndugu yangu Papi aliniomba, nikamwambia tunaanza na kituo chako cha afya. Na ninapozungumza katika wilaya hii ya Kiteto tumeshawazingizia shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Kituo gani kile?
Sunya.
Kituo cha Sunya.
Sunya.
Sunya. Jamani, haya majina nayo ya Kimasai ya nini? Kiteto oye!
Oye!